Naitwa Joseph Oleshangay, niko na mawakili wenzangu hapa. Tulikuwa na shauri inayohusiana, sijui niteje kwa Kiswahili, lakini ni maombi ama ni kesi ya mapitio dhidi ya tangazo la waziri wa maliasili na utalii, tangazo alilotoa tarehe 17 mwezi wa 6 2022 kuhusiana na kutangaza eneo fulani, siku hizi wanaita Pololet Game Control Area ama pori tengefu la Pololet. Baada ya tangazo lile, kupitia wateja wetu watano tulileta kesi mahakamani, na leo mahakama imetoa maamuzi. Sitasema sana kwa sababu mlikuwepo, sitasema sana kuhusu mengi, lakini cha kwanza kwa uelewa tu, kwa sababu watu ni wengi, kuna masharti kadhaa ambayo yeyote anayetangaza mapori tengefu kwa maana ya waziri anatakana yafuate. Ni kadhaa, lakini moja ni kwamba kufanya consultation, nahitaji kufanya mashauriano na serikali za mitaa. Na maanake serikali za mitaa ni vijiji, halmashauri na mengine. Katika hoja hii walau mahakama imesema na tulisema hakukuwa na mashauriano yoyote yaliyofanyika. Na ni kweli kwamba walau mahakama imeona kwenye hiyo eneo kwamba hakukuwa na mashauriano yoyote. Maanake ilitakana wafanye kila kijiji na haikufanyika. Maanake ni kwamba tangazo kwa lugha nyingine ilikuwa ni kinyume na sheria kwa sababu hakukuwa na mashauriano na vijiji. Nadhani mengine nitasubiri nisome hukumu, lakini kuna masuala ambayo nadhani baada ya kushauriana na wateja wetu nadhani inawezekana tutakata rufaa. Tutakata rufaa kwa sababu kuna masuala mengi ambayo mahakama imesema hayahusiani, lakini nadhani kwamba yanahusiana. Matumizi ya nguvu yaliyotumika kwenye operation June last year tunadhani yanahusiana na tangazo la waziri. Walau mahakama imesema imeangalia video Mongella, mkuu wa mkoa wa Arusha, akimwambia CDF tunakushukuru kwa kutupa jeshi la kufanya operation. Tunadhani yanahusiana na tangazo lilofuata siku 7 baadaye. Ni muda mfupi kwamba siku tarehe 10 alafu tarehe 17 tayari matangazo yanafanyika. Hatukubaliani vile vile nadhani, na tutaenda kutafuta hiyo tafsiri mahakama rufani, kama si kweli kwamba waliokuwa wanafanya operation ya kuweka beacon hawakutumwa na waziri. Tunadhani kwamba waziri hakuenda kuweka beacon, na hizo beacon zilizowekwa zote zipo kwenye GN.
Angalau kwa maamuzi haya, eneo lile la Pololeti ambalo limesemwa kutangazwa kwa sasa hakuna ambacho kipo, si pori tengefu wala si pori la akiba. Kwa nini nasema pori tengefu alipo? Ni kwa sababu ya maamuzi ambayo Mahakama Kuu leo imetoa kwamba kitendo cha rais kupandisha hadhi pori tengefu la Pololeti na kuwa pori la akiba, maana yake pori tengefu limekufa ama limesimama kuwa pori tengefu. Ndicho mahakama ilichosema. Sasa tarehe 22 kupitia shauri namba 78 kama sikosei, mahakama hii, mahakama kuu hii ilitoa amri kwamba tangazo la rais namba 604 lisimame kuoperate, lisifanye kazi mpaka maamuzi ya kesi ya msingi yatakapotoka. Sasa wakati tunasubiri maamuzi ya kesi ya msingi kutoka, maana yake shughuli za wananchi katika vijiji 14 viendelee kama ilivyokuwa awali.